Kwa sababu tunaamini Mungu wetu yupo na Mungu ni mkubwa, hakuna kinachoshindikana mbele ya Mungu. Ati hata kanisani usiende, hata msikitini usiende. Ni shetani alitaka kutawala dunia, lakini hata tawala Tanzania, shetani ataendelea kushindwa, kwa sababu tunajitambua. Nchi yetu inaamini pia katika imani za watu tofauti. Huwezi ukawazuia mashehe hawa, mapadri hawa, maaskofu hawa wasiende kumtukuza Mungu na kumwabudu. Tulisimama imara na Mungu ametusikia. Sasa inawezekana hata haya yote hamyapendi. Sasa fanyeni makosa, mtachagua hao siku ametawala, siku hiyo hiyo anawaweka lockdown. Sasa mtakaa lockdown ndio mtajifunza. Wapo watu wamekufa kwa sababu wanapigwa wakae kwenye lockdown. Unatembea masaa yote umefungwa pua na mdomo. Na saa nyingine uwezo kumjua hata ukiwa chumbani kama huyu ni mume wako au mke wako, sasa amefunikwa mdomo. Tumepata matatizo hapa ya corona. Wapo watu walisema tufungiwe. Waheshimiwa wabunge hawa wanafahamu, wakina Msukuma wanafahamu, walipokuwa bungeni waliambiwa wafungiwe, waliache na bunge. Wabunge hawa wa CCM waliamua kukaa bungeni na wakapitisha bajeti, ikiwa ni pamoja na bajeti ya uchaguzi ya bilioni 330. Hawakukimbia shida. Kuongoza ni pamoja na kubeba shida za wale unaowaongoza. Wapo, ninyi ni mashahidi, waliokimbia hata bunge. Walikimbia kwamba ni lazima tufate masharti tunayopewa, tujifungie. Hebu tujiulize hapa. Wapo watu wanashinda ziwani wakivua samaki. Ungefungiwa kwenye nyumba, ungepata wapi chililo? Wapo watu wanaopata mazao yao kwenye majaruba. Ungefungiwa nyumbani, ungeenda saa ngapi kwenye majaruba? Wapo watu ni wafanyakazi, ungefungiwa, ungeenda saa ngapi kazini? Wewe ni mwalimu, wewe ni katibu tarafa, wewe ni nani? Ungepata wapi mshahara? Wewe ni mamalishe, unaendaga biashara yako sokoni au Mkuyuni, umefungiwa, ungepata wapi hiyo fedha ya kutunza watoto? Wewe ni dereva wa pikipiki, umefungiwa nyumbani, ungepakia saa ngapi mteja? Hata kama wewe mtu unatafuta kuoa mwaka huo, ungefungiwa ndani, ungempata wapi mchumba? Chato oye! Lakini watu bila kutumia busara wakasema fungia. Tukasema hapana. Serikali ya Tanzania chini ya uongozi wa Magufuli hakuna lockdown au mwijukuu wa lockdown. Tutaendelea kutamba barabarani.